Siku ya jana katika social media kuna video ambayo ilisambaa sana ikionyesha basi likiwa linakimbia katika mwendo mkubwa na pia lilikuwa linapindapinda kona, na basi hilo lilikuwa limejaa abiria wa kutosha na kuna wengine ambao walikuwa wananing'inia mpaka nje. Na maeneo ambayo basi lilikuwa linapita ilikuwa ni maeneo ya Tuangoma ama maeneo ya Kigamboni, na watu walipaza sana sauti katika social media na kukemea hilo jambo na kuomba serikali ichukue hatua, jeshi la polisi kuweza kuwatafuta hao magari kwa sababu plate number imeonekana ile gari, na kuweza kuchukua hatua na kuwakamata wa madereva, kwa nini wanahatarisha maisha ya watu kiasi kile. Moja kati ya watu maarufu kupitia social media ambao walishare video hizo ni Haji Manara. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliomba jeshi la polisi kuchukua hatua haraka na kuweza kuwakamata madereva, na pia Steve Nyerere pia alishare hiyo video kupitia ukurasa wake wa Instagram. MC Pilipili alishare hiyo video kupitia katika page yake ya Instagram, pamoja na mastaa wengine wengi wa Bongo Movie na Bongo Flava walikemea hilo jambo kutokana na kile kitendo ambacho amekifanya si kizuri, kuhatarisha maisha ya watu. Na kwenye lile gari inaonekana kuna watu zaidi ya 50, na maana kipinduka wale waliokuwa nje wananing'inia wote watapoteza maisha. Ni kitendo cha hatari sana ambacho alikuwa amekifanya. Lakini jeshi la polisi lilichukua hatua zaidi, na siku hiyo hiyo ya jana dereva aliweza kukamatwa, na kama unavyomuona hapa kwenye picha, dereva pamoja na konda wake wakiwa ndani ya pingu wamekamatwa kutokana na kile kitu ambacho wamekifanya. Na hiyo yote ni nguvu ya watu ambao wameipaza kupitia social media, na kitendo ambacho amekifanya si vizuri. Kama unavyoona hapa gari ikiwa inakimbia, ikitokea gari basi ikapinduka ama ikienda kugonga sehemu, hakuna ambaye atapona, iwe dereva au abiria, hali zao zitakuwa mbaya.